2020 tumeahidiwa vitu vingi sana ambavyo vinaenda kutokea katika tamasha la Sauti za Busara ambalo linatarajiwa kufanyika mwezi wa pili tarehe 13 mpaka tarehe 16 Zanzibar. Leo tuko na Wakazi pamoja na Shanten, right? Ni msanii ambaye yuko chini ya Wakazi. Atatuambia Wakazi naye kaanzisha lebo au ni kundi au ni nini. Atafunguka vitu vingi hapa. Na ni mmoja wa wasanii ambao wataenda kuperform kwenye tamasha la Sauti za Busara. Wakazi. Nahisi ni mara ya kwanza kwenda kufanya tamasha au kwenda kuperform kwenye tamasha la Sauti za Busara, right?
Yes.
Yeah, tumejipanga vipi kwa sababu tumewadoa vitu vingi. Wameongea hapa wazee wenyewe, wameahidi vitu vingi sana ambavyo vinaenda kufanyika. Umevisikia na umevielewa. Kama msanii unajipanga kwenda kufanya kitu gani cha tofauti?
Ni kufanya kile ambacho tumezoea kukifanya, ila tunaongeza tu vionjo vya ziada kwa sababu of course tamasha kubwa lazima uweze kupa kitu extra cha kufanya uweze kukumbukika.
Audience ambayo inaenda kufikisha muziki asilimia 95 wote wanaongea Kiswahili. Na nimejaribu kufuatilia kidogo, kuna yale mambo yetu ya Kinyamwe sana. Kiingereza kingi sana, tunasemaga hivi.
Sio kweli.
Ndo naongea na sasa Wakazi, tulie kwanza.
Sio kweli. Yeah.
Okay, tumejipanga vipi kuwashawishi wabongo, watu, mtu ambaye yuko Kagera, yuko Kigoma, sawa, aweze kumpenda mziki wa Shanten kwa kupitia lugha ambayo anaifahamu.
Sio kweli na hiyo leta sio, sitaki kumdanganya.
Tulia kwanza.
Kwa so far inabidi uwe na uhakika na asilimia zako unaziongelea. Kwamba asilimia 90 ongea Kiswahili. Wewe unajua huyu yeye anamlenga nani? Hujui.
Ndio maana nimeuliza swali.
Wewe unasema sio asilimia. Wewe umeweza kumwambia kwamba tunawalenga watu asilimia 90. Yeye amekwambia anawalenga hao. Hadi hapo tu umekosea. Ni kwamba wewe unamlazimisha anawalenga wale, alafu kama vile unaambia sasa wewe utafanyaje?
Okay, Wakazi mweke sawa.
Iko hivi. Kila msanii anajua anamlenga mtu gani. Just because wewe unawezekana unahisi asilimia 90 unaongea Kiswahili, which ambayo hata sio kwanza, hiyo takwimu yako ni ya uongo, haimaanishi haongei lugha nyingine. Umenielewa? Kama mimi naongea Kiswahili vizuri, najua Spanish poquito poquito poquito.
Na Kiingereza.
Unaona, lakini najua Kiingereza vizuri pia. Si ndio bwana? Kwa hiyo it's like naweza nikaa najua lugha zaidi ya moja. Kwa hiyo just because umenisikia naimba Kiingereza haimaanishi kwamba siwezi Kiswahili au kwamba watu ambao wanaimba Kiswahili hawezi kunielewa kwa sababu wewe hujui hao wanaimba lugha yao nyingine unaoelewa ni ipi.
Okay.
Kingine wewe hujui huyu anamlenga nani kwa muziki anaofanya. Au just because kakupa kionjo cha Kiingereza haimaanishi afanye kingine.
No. Wakazi.
But then apart from that,
Nataka mimi nataka niambie.
And apart from that, msikilize ninachokwambia.
Twende.
unajua Watanzania tuna ideology tofauti. Ukiangalia Tanzanians wanasikiliza nyimbo za Kiingereza nyingi hawaelewi, lakini you feel the music. So it's not about what you say, sometimes it's what you feel. Yani mtu mwanamuziki anakuexpressia kitu gani.
Expressions, hisia zile
Kitu cha kwanza, wewe watu wa Tanzania wengi wasikiza nyimbo za South Africa. Hamna kitu hata neno hata moja unaloelewa, lakini your vibe with the beat, yani you vibe.
mnaloelewa.
Kwa it's all about kwa Watanzania wanavyoimba Kiingereza kusema kwamba wao wanataka wasikilize Kiswahili is a lie. Labda in case kwamba hawataki, yani sijui yani iweje, lakini the point that ni kwamba unafuatilia ile expression, kwa sababu mtu unaweza usielewe, lakini when you watch the visuals, when you listen to the song, the voice, kwa sababu kila kitu ambacho kinatumika kwenye mziki, it's not about the words too, it's about what mtu ana express kwenye sauti yake. Anaweza aka express pain, mtu asiongee, lakini ukasikia tu sauti ukajua, this person is in pain, this person is happy, this person is expressing kitu fulani. Kwa hiyo ndio hivyo, it's all about what person ana express kwenye music.
Na kuongezea hapo, kumbuka mziki siku hizi tunaupeleka kwenye social media. Hii yenyewe inaenda kwenye social media. Social media ipo kuna kitu kinaitwa www dot, which means World Wide Web. Ukishaupeleka kwenye Instagram, Twitter, wapi kwenye www dot, tunajiuzia dunia, hatuiuzii Kigoma, hatuiuzii Kigoma. Mtu wa Kigoma ataingia, ataiona, lakini haimaanishi tunamuuzia yeye. Na Kigoma Waha au sijui nini wanaongea lugha yao, hata hawadili na Kiswahili kihivi. So basic tunaiuzia dunia.
Nzima.
Kwa hiyo tusiwekane kwenye mabox kwa sababu nyie ndio narrative kama media, nyie ndio mna control narrative.
Kabisa.
Kwa sababu mkiamua kusema sasa wale watu wataelewa nini nini, unatengeneza mazingira kama vile anachofanya sio sawa au
Unaona Wakazi, unaona kanijibu, katoa jibu zuri sana.
Katoa jibu zuri.
Wewe usije ukalichanganya hapo katikati.
Sijalichanganya. Mimi nakuongezea katika jibu niliyojibu mara ya kwanza, ninachosema wewe vitu vitu tofauti na ninachosema sasa hizi ni tofauti pia. Kwamba narrative point umepewa tatu hiyo, kama ni essay ile point ya tatu.
Tofauti pia, okay. Yeah, okay.
Kwa hiyo nakwambia tunaiuzia dunia, tumuuzie mtu fulani specific atakayeendana nao. Kwa hiyo tukaiuzia dunia, atakayeendana nayo hiyo hisia ndio huyo huyo ndio utakuwa umemuhusu. Siku hizi hatuna muziki kwamba bwana huu unamlenga mtu wa Kigoma, si unamlenga atakayekubaliana ataendana na zile hisia, atakayesikiza content itaendana naye au hisia zitakapomkamata ndio huyo huyo unamuhusu. Unaona? Wewe unaweza ukasema kwamba mimi na nyimbo ambazo niko natoa nasema huu wimbo kwa ajili ya mademu hazijapendwa kulinganisha na nyimbo ngumu ambazo wewe ungesema hii ngumu, alafu wasichana ndio wanaipenda. It depends na ile energy niliyoimba. Chidi Benz ana energy ya hatari. Mbona ndio alikuwa anaongoza kupendwa na wasichana katika wana hip hop wote?
Huu ni mwaka 10 toka mimi nimeanza kufanya muziki na ni mwaka wa pili ya anniversary ya Kisimani album. So show hiyo by March itakuwa inafanyika Dar es Salaam, nitawapa location very soon. So holla at your boy ukiniona mtaani, pay some respect, holla at everybody. Rest in peace Kobe Bryant.